Alkibru bataru lhaqi wa ghamtu nnas. Hii ndiyo kibri. Kibri ni kukataa haki na kudharau watu. Hii ndiyo kibri. Ukimwona mtu anakataa haki, huyo ana kibri. Ukimwona mtu anadharau watu, huyo ana kibri. Hii ndiyo taarifu ya kibri aliyoielezea Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndiyo uhalisia wake kibri, kukataa haki. Nini haki? Haki ni iliyokuja katika Qur'an na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ndiyo haki. Haki ndiyo aliyoileta Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake, halafu Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi. Hii ndiyo haki. Ndugu zangu Waislamu, katika haki hiyo iliyokuja katika Qur'ani na Sunna, hadha almanhaju salafi, manhaji hii ya kisalaf. Kama kuna mtu hajasikia au kama mtu amesikia hajazingatia, hadha almanhaju salafi min alkitabi wassunna bifahmi salafi lumma, hii ndiyo haki. Anayekataa haki hii aidha ni mutakabbir, anafanya kibri kwa sababu anakataa haki iliyoletwa na Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam nyingi tu. Hii ndiyo haki. Fadhalikumullahu rabbukumul haq famadha ba'da alhaqi illa aldhalal fa anna tusrafun. Hakuna baada ya haki isipokuwa upotevu. Hii ni manhaji ya haki iliyokuja katika Qur'an na hadithi za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na kalamu sahaba, kalamu salafi salih, kuthibitisha na kutia nguvu manhaji hii ya Mtume sallallahu alayhi wa sallam na masahaba wake. Anayekataa hii ni mutakabbir, na kibri si sifa ya mwanadamu, kibri ni sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walahu alkibriyau fi samawati wal ard wa huwa alazizul hakim. Mwanadamu hatakiwi kuwa na kibri, siyo sifa yake, ni sifa ya Allah. Yeye amejitwika sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hii ni manhaji ya haki. Muislamu yoyote hatakiwi kufanya kibri akaikataa manhaji hii iliyokuja katika Qur'ani na Sunna. Sura ya kwanza katika Qur'ani, Suratul Fatiha. Sura ya kwanza katika Qur'ani, Suratul Fatiha, ina dalili ya manhaji hii ya haki. Unaposoma Suratul Fatiha katika sala au nje ya sala, unapomuomba Allah, ihdina sirata almustaqim sirata alladhina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin, unamuomba nini? Wewe unamuomba Allah jambo gani? Lazima tusome Suratul Fatiha na tuelewe maana yake, hususan dua hii, tujue nini maana ya Allah subhanahu wa ta'ala kutuamrisha tumuombe ihdina sirata almustaqim, tuongoze njia iliyonyooka, njia ya wale uliowaneemesha. Ni kina nani? Kina nani aliowaneemesha Allah subhanahu wa ta'ala? Allah subhanahu wa ta'ala anawabainisha hawa, akasema waman yuti llaha warasula faulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Hawa ndio walioneemeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala, ambao wamefuata njia hii mustaqim ya Allah iliyonyoka, mitume wa kweli, mashahidi wote hao as-salafu salih ndio waliofuata njia hii mustaqim ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tunapomuomba Allah ihdina sirata almustaqim, tunamuomba atuongoze njia ya hao as-salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim. Ibn Qayyim rahimahullah yaqul hadha huwa at-tariq alladhi kana alayhi an-nabiy sallallahu alaihi wasallam wa ashabu. Hii ndiyo njia aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake, ni njia hii. Njia hii ndiyo aliyoiamrisha Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili dhalikum wasaakum bih la'allakum tattaqun. Hii ndiyo njia yangu iliyonyoka, ifuateni. Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu, ifuateni njia hii iliyonyoka.
Wala tattabi'u subul, msifuate njia nyingine nyingi zitakazokuja zikakufarikisheni mkawacha njia hii iliyonyoka. Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu anasema khatta lana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khattan mustaqiman, Mtume alitupigia mstari ulionyooka. Siku moja Mtume, Ibn Mas'ud anaelezea, Mtume alitupigia mstari ulionyooka, akapiga mstari hivi, halafu akasema hadha siratullah, hii ndiyo njia ya Allah. Halafu akasoma aya hii, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu. Halafu Mtume akachora mistari mingine kulia na kushoto mingi tu, huku kulia na kushoto, mstari ule unaonyoka kulia kwake na kushoto kwake, akachora mistari mingi, akawaambia hadhihi subul waraa kulli sabilin shaytanun yad'u ilayhi, kila njia moja katika hizi za kulia na kushoto kuna shaitani anailingania, mfuate njia hizi. Hizi ni njia za kibidaa ambazo shaitani anazilingania hizi, ziwacheni, fuateni njia hii moja. Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'u wa la tattabi'u subul fatafarraqa bikum an sabili. Hii ndiyo njia iliyonyooka, kufuata manhaji ya Mtume SAW sallam na masahaba wake ridwanullahi ta'ala alaihim. Unapoomba katika suratul Fatiha, ihdina sirata almustaqim, moyo wako uwe hadhir, ujue unamuomba nini, ujue unamuomba nini Allah subhanahu wa ta'ala. Sio usome tu bila kujua, unamuomba Allah akuongoze njia hii waliokuwa nayo mitume, wa ala rasihim nabiyuna Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Njia nyingine hizi za kulia na kushoto ni njia za uzushi, ni njia za bid'a. Hii ndiyo manhaji ya haki, na kuna dalili nyingi katika aya za Allah subhanahu wa ta'ala na hadithi za Mtume sallam na maneno ya salaf, wote wanahimiza na wote walikuwa katika manhaji hii. Ndugu zangu Waislamu, tusipowafuata salaf tumfuate nani? Tusipomfuata Mtume na masahaba wake tumfuate nani? Ndugu zangu Waislamu, tuwafuate hawa kina Qaradawi, tuwafuate kina Al-Hasan al-Banna,